أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanafunzi, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukusanya katika siku ya leo katika darsa letu la kila Alhamisi baada ya kusikia darsa ya Riyadhu Salihin kutoka kwa Ustadh Muhsin. Sasa tutaingia kwa dakika chache katika darasa yetu ya An-Nususu Swariha, na mlango tutakaosoma leo ni Ru'yatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam manaman wa yaqdhatan wa ru'yatul malaikati was-salihina min ibadillahi ta'ala. Ru'yatul Mustafa, kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, manaman, usingizini, wa yaqdhatan, na kwa kuamka, wa ru'yatul malaikati, na kuwaona malaika, wasalihina, na watu wema, min ibadillahi, kutokamana na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala tunayoyasoma leo, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye amekufa miaka takriban 1400 iliyopita, karne 14 kuanzia Mtume afariki, je, yawezekana Mtume kuonekana usingizini? Je, yawezekana Mtume kuonekana macho? Uko macho alafu amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawezekana? Je, yawezekana mtu kuwaona malaika? Yawezekana mtu kuwaona waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio mlango ambao twausoma, na katika mlango huu kuna sehemu sisi na mawahabi twakubaliana, kuna sehemu sisi na mawahabi twapingana. Hii ni madhhabi yetu. Kuna baadhi ya sehemu ambazo sisi na mawahabi twapingana na kuna sehemu ambazo sisi na wao twakubaliana kuwa hili jambo lawezekana. Mwenye kitabu asema akhraja al-Bukhari wa Muslimun wa Abu Dauda an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man raani fil manami fasayarani fil yaqadha wala yatamathalu ash-shaytanu bi. Man raani, yoyote atakayeniona, fil manami, usingizini, fasayarani, ataniona, fil yaqadha, katika kuamka macho. Wala yatamathalu shaitanu bi, wala hajifananishi shaitani na mimi. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayemuona usingizini basi atamuona Mtume macho, Hii ni ithbati ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huonekana usingizini. Waweza ukalala ukamwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, na waweza ukawa macho pia ukamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Na hadithi zitakazokuja zafanana na hadithi hii. Tofauti, na tutakuja kuziona hadithi nyingine, tofauti kubwa iliyoko baina ya Sufia na baina ya mrengo wa Kiwahabi katika kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa mrengo wa Kisufia twaona kuwa Mtume Muhammad kama unavyoweza kumuona usingizini na waweza ukamuona macho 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 hivi. Mrengo wa Kiwahabi wao waona Mtume waweza ukamuona usingizini, lakini kumuona kwa macho hivi huwezi kumuona mpaka siku ya Kiyama, ndio utakuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi macho. Na kulingana na kauli hii ndipo mahali ambapo kwamba kuna ikhtilafu, na ikhtilafu hizi insha Allah tutakuja kuziweka zaidi katika wiki itakayokuja, tutakuja kuona akwali za hawa na hawa. Lakini kitu ambacho tuondoka nacho leo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huonekana usingizini, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huonekana yakadha, kama ambavyo Mtume Muhammad amezungumza. Na Mtume asema wala yatamathalu shaitanu bi, wala shaitani hajifananishi na mimi. Yani ukilala ukimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue uliyemuota ni Mtume, kwa sababu shaitani hawezi kujifananisha na Mtume. Hawezi shaitani akakujia usingizini kisha wewe ukachanganyikiwa huyu ni Mtume. La, shaitani ni shaitani na Mtume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza. Asema wa akhraja at-Tabarani mithlahu, ametoa al-Imam at-Tabarani mfano wake min hadithi Abi Qatadata, kutokana na hadithi ya Abi Qatada. Wa an Anas, imepokewa na Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raani, yoyote atakayeniona, faqad raani, hakika ameniona. Fa inna ash-shaytana, hakika shaytani, la yatamathalu bi, hajifananishi na mimi. Akhrajahu Ahmadu wal Bukhari wa Muslimun wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi. Riwaya pili yafanana na riwaya ya kwanza, lakini riwaya ya pili Mtume Muhammad yasema man raani faqad raani, atakayeniona ameniona. Yani ukiona kwamba ni mtume usingizini, huyo ni mtume kweli umemwona, kwa sababu shaitani hawezi kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi nyingine, waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man raani, yoyote atakayeniona, faqad raa alhaqa, hakika ameiona haki. Fa inna shaitana, hakika shaitan, la yataraya bi, la yataraya bi, hajifananishi na mimi. Akhrajahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim an Abi Qatadata. Wa fi riwayatin ukhra, wa fi riwayatin ukhra, na katika mapokezi mengine, fa inna shaitana, hakika shaitani, la yatakhayalu bi, hajifananishi na mimi, au la yatakawanuni, hawi mimi. Fa inna shaitana la yatakawanuni, hawi nani? Hawi mimi. Katika riwaya nyingine, shakurawi, la yambaghi lishaitani, haitakikaniwi kwa shaitani, an yatamathala, ajifananishe, fi surati, katika sura yangu, au yatashabbaha bi, au afanane na nani? Na mimi. Sasa hapa kilima cha kufanana Tuna vilma vinne. Hadithi ya kwanza la yatamathalu, ina maana ya kwamba ni kufanana, si ndio? Kisha tumekuja hadithi nyingine ya Anas, Mtume amesema vile vile la yatamathalu bi. Tulipokuja katika riwaya tatu imekuja la yataraya, kwa maana ya kujifananisha. Katika riwaya nyingine imekuja la yatakhayalu bi. Katika riwaya nyingine imekuja la yatakawanuni. Katika riwaya nyingine imekuja la yanbaghi lishaitani an yatamathala fi surati. Katika riwaya nyingine imekuja au yatashabbaha bi. Na hizi riwaya ambazo tumezitaja ndizo riwaya zinazofidisha kufanana. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha hata riwaya moja, yani hata lugha moja, kila lugha Mtume aliitumia kuonyesha ya kuwa hakuna namna ya shaitani kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa namna yoyote. Asema qala Sayyidu Ismail ibn Mahdi al-Ghirbani, amesema Sayyid Ismail ibn Mahdi al-Ghirbani sahib kitab Nafsi Ar-Rahman, Nafasi Ar-Rahman fi ma li ahbabi llahi min uluwi sha'ni. Katika hichi kitabu asema faqad jaa lafdhu adami mumathalati shaitani lahu, limekuja temshi la kukosekaniwa sheitani kujifananisha na mtume min wujuhin, kwa njia nyingi. Qala, amesema Mtume, inna shaitana la yatamathalu bi. Waqala, Mtume amesema katika riwaya nyingine la yatakawanuni. Waqala, katika riwaya nyingine amesema la yataraya bi. Waqala, amesema katika riwaya nyingine la yatakhayalu bi. Kisha akasema fahuwa, yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam yatruk lughatan, hakuacha lugha yoyote, min lughati tamthili, kutokamana na lugha za kupiga mfano, illa waqad dhakaraha, illa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja. Falam yabqa, haikubakia, fi adami mumathalati shaitani, katika kukosekaniwa kufanana shaitani, lahu na Mtume, shakkun, hakukubakia shaka yote, wala shubahun, wala udangamanizi, la fil yaqadhati, si katika usingizi, wala fil manami, sio katika kuamka, wala fil manami, wala katika nini, usingizi. Kwa hivyo riwaya zote hizi zaonyesha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimuona ni yeye, ukimuona Mtume Muhammad ni yeye. Kuna mtu ambaye ashamuona Mtume hapa? Basi ushawahi, jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Nani mwingine ambaye kwamba ashawahi kumuona Mtume Muhammad? Saif Omar Salim, mashaallah, jazakallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Mwingine ambaye ashawahi kumuona Mtume sallam usingizini? Fidaa Sadiq, jazakumullah khairan. Mwingine ambaye ashawahi kumuona Mtume usingizini nani? Usione haya, kama ushawahi tuambie. Kwa tumepata watu watatu hawa, alhamdulillah, washamuona Mtume usingizini. Na sisi wengine tunangoja nini? Katika wasichana nani ambaye ashawahi kumuona Mtume usingizini sallallahu alaihi wasallam? Katika banati nani? Hakuna. Swali langu, tuangojea nini ikiwa hatujamuona Mtume usingizini? Tuangojea nini? Sasa hawa ambao wameinua mikono kwamba wamemuona Mtume usingizini, msikae na mawazo kwamba muliyemuona si Mtume. Maadamu ulipomuona uliyakinisha kwamba ni Mtume, basi huyo nani? Ni Mtume, kwa sababu sheitani hawezi kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haiwezekani, kwa sababu Mtume ametumia ibara zote, ametumia la yatamathalu bi, la yatashabbahu bi, la yatakhayalu bi, la yatakawanuni na ibara nyingine. Hizi zote ni kuonyesha hakuna namna ya mtu Kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa fi shamaili, na katika Ashamail litirmidhiyi ya Alimamu Tirmidhi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man raani, yoyote atakayeniona, fil manami, usingizini, faqad raani, hakika ameniona. Fa inna shaitana, hakika shaitani, la yatasawwaru, hajisawirishi, au qala la yatashabbahu bi, hajifananishi na mimi. Zote riwaya zaingiliana. Waqala al-Imamu an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi, inna ru'yahu, hakika kumwona Mtume, fil manami, usingizini, ru'yatun, ni kuona, lihaqiqati dhatihi, kwa uhakika wa dhati ya Mtume Muhammad, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man raani fil manami fasayarani fil yaqadha fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Asema al-Imamu Nawawi, walau kanat ar-ru'ya, lau kumuona Mtume, limithalihi, ni kuona mfano wa Mtume, lam yakun raahu haqqan, asingelikuwa amemuona Mtume Muhammad kiukweli, kihakika. Mtu atakaposema mathalan kwamba hujamuona Mtume lakini umeona tu mfano wa Mtume, mbona Mtume asema faqad raani haqqan? Hii haqqan tutafasiri vipi? Ameniona mimi kweli? Kwa hivyo haiwezekani, Alimamu Nawawi asema haiwezekani umuone Mtume kisha useme nimeona mfano wa Mtume. Kwa sababu Mtume alitumia lugha akasema faqad raani haqqan, haqqan manake ameniona kweli, hakuona kitu chingine. Waqala al-Laqani, amesema al-Imam Sheikh Ibrahim al-Laqani fi sharhi Jawharati at-Tauhid, katika sherehe ya Jawharati at-Tauhid asema ittafaqa al-huffadhu, wameafikiana mahufadhi, ala ru'yatihi, juu ya kumwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqdhatan, usingizini, wa mana yaqdhatan, kwa kuamka, wa manaman, na usingizini. Wa fi tabaqati, na katika at-tabaqat libni Sa'd, kitabu cha Ibn Sa'd, qala Anas, amesema Anas, ma min lailatin, hakuna usiku wowote, illa, isipokuwa, wa ara fiha, namuona katika huo usiku, habibi, kipenzi changu ambaye ni Mtume. Thumma yabki, kisha Anas hulia. Anas asema hakuna usiku wote anaolala ila humuona nani? Humuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akiyasema maneno haya Anas ibn Malik huwa yuwatokwa na machozi, yuwalia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huonekana, na ziko riwaya mbalimbali zinazothibitisha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam huonekana usingizini na huonekana vile vile macho. Kwa itikadi yetu sisi Sufia, kwa itikadi ya Mawahabi ni kuwa Mtume huonekana usingizini, lakini kuonekana yakadha ni siku ya Kiyama. Ikiwa Mtume kuonekana yakadha ni siku ya Kiyama, basi jambo hili tutashirikiana watu wengi, tutashirikiana wema na wasiokuwa wema, tutashirikiana wema, manake watu wote siku ya Kiyama watamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume akisema man raani fil manami fasayarani fil yaqadha, wewe ukisema yaqadha hapa ni siku ya Kiyama, basi na kuna watu ambao si wema watamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Kiyama. Na ikiwa hali ni hiyo, basi ma wajhul khusus, khusus iko wapi? Ikiwa kumuona Mtume yaqadha ni kumuona siku ya Kiyama, aina wajhul khusus? Ile khususia ya kwamba hawa wana sharafu ya kumuona Mtume iko wapi? Imedulisha hadithi ya kwamba Mtume huonekana usingizini Na huonekana yakadha hapa hapa duniani kabla hatujafika siku ya wapi? Siku ya Kiyama. Tukifika siku ya Kiyama, hayo yatakuwa ni masala mengine ya mtume kuonekana watu wote wema na wasiokuwa wema. Sangapi? Sangapi? Naam. Inshallah tutakoma hapa kwa leo. Wiki ijayo kuna hadithi kadhaa ambazo kwamba tutaendeleza nazo, na katika wiki ijayo tutakuwa tukizungumza baadhi haswa ya watu ambao walimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na walikuwa wakimuona yakadha. Tutakuja kuona hizo riwaya, baadhi ya watu ambao walikuwa wakimuona Mtume yakadha kabisa, Mtume yule pale, maswahaba wale, tutakuja kuziona katika wiki ijayo. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.